Tuko na Malume Moni wa Central Zone. Hii ngoma ameshirikisha Cheed Benz inaitwa Kovu. Yaani ukisikiza hii ngoma ndo unajua kwamba Malume aliwahi kuumizwa na mapenzi.
Haikuwa sawa.
Hey.
Biti kali sana.
Of course beat kali, Cheed Benz kapita.
Ilibidi nichane sana.
Man, noma.
Ngoma kali ya. Nashukuru Mungu.
Collabo na Chidi ilikuwaje? Mlipanga, mlikutana studio?
Nilikuwa na rekodi verse, nimemaliza nikawa nimefanya chorus, alafu mlango ukafunguliwa studio saa 3 asubuhi.
Okay.
Cheed Benz huyo hapo ameiva amepoa.
Umeona bwana.
Na huyo anamsalimia ananiambia sasa mdogo wangu humu. Nikamwambia kwa hiyo unanibariki humu kweli, nikampa karatasi. Ndani ya dakika 15 akawa amechora verse. Ikabidi niondoke kwenda kujipanga nikatafute verse ya tatu kwanza na mimi.
Yaani
Yeah, kwa hiyo ni bahati yangu au sio bwana? Jina lako alikuwepo, alikuwa ni shahidi, ilikuwa ni bahati yangu.
Yeah, true.
Nilikuwa na rekodi ngoma. Bro akatokea, imeshawahi kunitokea pia hata kwa marehemu Godzilla. Nilikuwa na rekodi tu hesabu masaa Tongwe.
Mm.
Akaibuka, umeelewa? Alipoingia tu, hii beat ya nani ile? Akanipiga chorus ile tu hesabu masaa. Kwa hiyo ni bahati tu hiyo kukutana na big artist kama hivyo, afu legend ambao umemsikiliza kutoka way back afu akakubless.
Mm. Mm.
Swali la Dozen litarudi pale pale sababu inaonekana ime based kwenye true story. Ila tumezoea siku hizi ngoma zinakuwa ni verse mbili tu.
Yeah.
Lakini baada ya Chidi kuweka pale ukaona sio kweli.
Verse ya tatu kwa sababu nahisi alikuwa na more than 24 bars, mimi nilikuwa mwanzo na nimefungua na 12. Kwa hiyo kivyovyote ilikuwa lazima tena nije na 16 ila mimi kwa sababu asivyo angenimeza.
Mm.
Kwa hiyo yeah man, kwa hiyo ilibidi lazima na mimi nijiseti kwenye standard kwa sababu yule ni msanii mkubwa sana kwenye hip hop yetu
Yeah.
True story.
ya bongo toka imeanza. Kwa hiyo kwangu mimi kuwepo kwenye standard ambayo inaonekana sana mimi niko sawa, kwangu ni credit kubwa.
Yeah.
Yeah man.
Ai, karibu kwenye XXL man.
Asante sana.
Tumeanzia katikati lakini swali bado linarudi.
Yeah.
Inspiration ya kuandika ngoma huwa mara
Yeah.
Mapenzi yamekuumiza hivyo.
nyingi.
Okay, actually hii ngoma nilipokuwa hii beat wakati nimepewa nilikuwa niko mimi na Lunya, umeelewa? Turekodi nyimbo, kuna collab tulikuwa tumefanya, umeelewa, nyingine. Lakini nikamwambia sasa Lunya, hii nyimbo jana tumesha rekodi collab, sasa itakuwa si so kundi bwana, maana kila nyimbo ndio tunarekodi yote.
Yeah, kweli.
Mimi nataka lile la mwanzo ile, kwa nikamwambia bado sinitumie ile beat.
Yeah.
Akanitumia mimi, nikamwacha Lunya na rekodi na ile beat yake ya drill. Kwa hiyo kila nilipokuwa naanza kujitamba, lakini naona hiyo ilikuwa inaniletea, imeni-inspire, nimepata inspiration kutoka kwenye nyimbo ya Mr. Two Sugu, ambayo nahisi kama kuna element ukizisikia nyimbo yake ilikuwa inaitwa Hayakuwa Mapenzi.
Hayakuwa mapenzi. Yes, na stara.
Eh.
Nikisikia ilivyokuwa imeanza, nafikia mimba peke yake, inavyoanza zile element za mwanzo ikawa kama inanipa ile deja vu, umeona, nikaona kabisa, ndo nikapata mtiririko wa kuongea kitu kama hicho kwa ya ile nyimbo ya Sugu.
Ah, ilikuwa inakupa deja vu ya ngoma ya Sugu au maisha yako?
Lakini pia hiyo ile nyimbo ile ilivyokuwa imenikali ile yale hayakuwa mapenzi, yale hayakuwa mapenzi, umeelewa, ndo chorus ya Mr. Two ilivyokuwa naimba.
Eh.
Nikaona hiyo, nikaona kabisa ni kitu ambacho kinaweza kaniinspire mimi kwa muda huo, nikaandika kitu, umeelewa, kwa sababu verse ya kwanza ukisikiza nilivyokuwa nimeanza, umeelewa, nilikuwa nimeanza lakini sijajua nitaendelea vipi.
For sure, man.
Okay.
Yeah man, kwa hiyo
Sema umezunguka.
alivyokuja Cheed Benz alivyofanya kazi, umeelewa, ndo nikajua na mimi naongeza verse ya pili.
Ni kweli.
Yeah.
Yeah, lakini obviously huwa tunaandika au kufanya kazi zetu kutokana na experiences ambazo tumezipitia.
Yeah man.
Kwa hiyo nahisi bado inahusu maisha yako
You're right.
Yeah, kama binadamu, kwa sababu kama mimi muziki wangu kila siku naandika kutokana na vitu.
kwa namna moja ama nyingine. Eh.
Unaweza kawa unaanza kuandika kitu afu ukashangaa kuona I say mbona kama mtiririko ndo nimeupata ni huu hapa, umeelewa? Kwa hiyo nilipokuwa nimeanza mwanzo nilikuwa nimeanza kama idea, umeelewa? Lakini nilivyomtumia Tojo hiyo ngoma akaniambia da mwanangu hii true story kabisa.
Eh.
Nikamwambia Tojo true story vipi mimi nimeandika nyimbo? Umeelewa?
Itakuwa.
Kwa hiyo akaniambia wewe utanibishia nini na nini, lakini nyimbo wewe mwenyewe inakuhusu, umeelewa?
Wote tunahisi hivyo.
Kwa hiyo nikawa naona ndio maana nikasita sikuendelea verse ya pili mpaka Cheed Benz alivyorekodi. Umeelewa? Na mimi ndo nikaja kupata sasa kufanya summation kuona ukisikiza verse ya tatu unaona kabisa inanihusu direct, umeelewa mimi.
Yeah.
Eh.
Lakini verse ya kwanza ilikuwa ni mtu yote ambaye anaweza kaitumia.
Akarelate, yeah.
Mm.
Yeah man.
Lakini inawezekana verse ya kwanza ni subconscious yako ilikuwa inaandika. Yaani akili yako haijui kama ni wewe, lakini akili yako ya pili inaelewa kabisa kwamba ni experience na nini.
Yeah. Exactly.
Mm.
Shout out to you, man.
Yeah.
Sana sana.
Tukikuona sasa hivi is different na jinsi tulianza. Tunajua piga shirt Dior, Wizara ya Ardhi wanatupia Louis V, suit tunatupia custom made, ama sio?
Naam kabisa. Nashukuru.
Alafu pia niliona social media moja hiyo, I'm like yo man, itatoka kitu hapa.
Naam.
Kakaangu Mesen Selekta kama ka relax hivi.
Yeah man. Yeah man.
Rooftop fulani hivi nini?
Yeah, ilikuwa Durban, yeah.
Ile ni Durban, Ile ni apartment.
Yeah.
Hapa ndo ni studio za Mesen ambazo wanafanya kazi South zilipo, umeelewa? Kwake pale yani anapotulia.
Atakuwa amerelax sana.
Ya
Ah, mimi nafanya kazi South.
Mensen amehamia South Africa.
ni muda mrefu, lakini hapa tunavyoongea yuko Bongo, nafikiri amekuja kama siku mbili tatu, lakini mimi nimeenda kule alikuwa zaidi ya mwaka alikuwa yuko South, umeelewa?
Aha.
Kwa hiyo afu mimi nilipelekwa na mjamaa wangu Mnigeria kwamba bwana kuna this guy Mesen Selekta tunataka tufanye collab. Nikamwambia Mesen yuko wapi, nipeleke kwa brother yangu, umeelewa? Kwa hiyo baada ya ile collab ndo nikaanza kusikiza na mimi beat. Kwa hiyo shout out to Mesen, na nilikuwa niko very excited kwa sababu napenda mimi producer ambaye anamaliza anafanya production ya kila kitu na nini.
Pale pale.
Yeah. Kwa hiyo yeah man.
Nice.
Nipe story kidogo kuhusiana na Mesen sababu kiukweli kabisa is really really natural born talented brother, kichaa kabisa.
Ne noma sana. Yeah. Yeah.
Na sijajua hiyo zali ya kuwepo South Africa na kwenye ile chocho, unajua mimi nafikiri utulivu wa akili ni kitu ya msingi sana.
Ndio.
Yuko juu anaiona Durban kwa chini hivi maji nini beach place nini, afu studio kwa pale.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nani amempeleka pale na anafanya kazi za nani?
Yuko mwenyewe Messi na yuko Bongo, nafikiri atakuja na sound kasaka, lakini yuko vizuri bro, umeelewa? Na ile ni richest neighborhood inaitwa Mshanga. Ni kama labda watu wanaenda juzi wanakwenda kwenda Sandton, kule panaitwa Mshanga Durban.
Si ndio? Yaani kama unaenda studio Masaki Kitongwe fulani.
Say rich, exactly, yeah, it's the richest neighborhood.
Nice.
Kwa hiyo mimi mwenyewe nilivyopewa beat nilisema nisipopata nyimbo hapa basi na maana mimi siwezi kujipambania maisha yangu.
Kwa kweli. Ni ngoma gani?
Maelekezo chapter 3.
Ah, hii inakuja ambayo
This one ambayo imetoka jana video. Yeah.
Hivi ni kweli kwamba hauko sawa na Roma?
Yani Roma ujue kila mtu ana kasi yake. Lakini kama juzi nilikuwa naambia basi mpe Millard koti hilo, anaambia oh Millard anaweza silifikisha na matamaa sana. Kaninyima koti. Yaani bora tuko fresh. Kwa sababu siwezi kusema tu kwamba hatuna namna beef kivile. Kwa sababu kipindi kile mimi nilipokuwa nimeanza kuchomoka, unajua zile kama nilikuwa mimi niko na mimi nataka nitoke, umeelewa? Nataka mimi kama mimi au sio bana, niishi niwe na kwangu nini.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo kama dogo, kwa hiyo lazima nilikuwa labda nafikiri ilikuwa ndio mipango vile, nilikuwa lazima nifurukute, nilikuwa lazima nizingue, umeelewa, ili na mimi niweze, kwa sababu la sivyo ndio ningeendelea tu labda kwa tatu, mdogo wake Roma, umeelewa, kila siku, lakini inabidi na mimi niwe nijipate mimi kama mimi.
kujipata. Yes.
Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni uamuzi wa busara mimi kwamba ulivyoona muda ule kwamba Rostam nini, nikaona mimi najichomoa Tongwe Records sijui nini mambo ya Roma, umeelewa? Kwa hiyo that's the moment ambao nilijipambania mpaka sasa hivi unaona nimefika hapo, lakini ilikuwa kuna moment za kusikilizia sana, ujue vision za muziki wako, na mimi niko labda na kumanage, afu na mimi pia msanii nikaanza kukupa vision zangu, inaweza ikakuchelewesha kidogo kama artist. Kwa hiyo mara nyingi wasanii bidi tuepushe sana kusainiwa na wasanii wenzetu, aidha labda wao wasanii ambao unaona kabisa ana mawazo makubwa na ule uwezo wa kufanya vitu vipi.
Very, very true.
Speaking of wasanii, tujiepushe kusainiwa na wasanii wenzetu.
Yeah man.
Nihadisie story kuhusiana, tutarudi Bongo.
Sawa.
Nihadisie story kidogo kuhusiana na Diddy kwa hii situation ambayo inaendelea. Umeifuatilia kidogo?
Yeah, Chief, yeah, Keefe D. Yeah.
Unaionaje?
Yani nahisi kama this time, yani naona kama lawama zote zinaenda kwa Diddy, na nafikiri labda sijajua, lakini kwa sababu stories zinavyoonekana kuna vitu vingi vinaonekana nyuma ya pazia, na wale watu wote wanamtaja Diddy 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 kwa sababu he was there, na yeye ndo alikuwa yuko upande wa pili wa mtu ambaye alikuwa na beef na Pac, umeelewa, ambaye ni Notorious, umeelewa.
Alitoa hela.
Kwa hiyo it's very complicated.
Ikirudi kwa Diddy mwenyewe, ukiangalia album za Biggie ya kwanza kabla hajavuta album inaitwa Ready to Die.
Yeah. Ya pili inaitwa Life After Death.
Afu unavuta. Ukishavuta watoa album ya pili inaitwa Life After Death.
Yeah. Yaani ilitoka Life After Death afu ndo kwenye walipokuwa wanazindua Notorious ndo akafa ile wiki ilikuwa inafuatia.
Ikaja Born Again.
Yeah man.
Yaani majina fulani yamekaa kibiashara. Na speaking of kusainiwa na wasanii wengine, tunaona lebo kubwa ambayo inang'aa sasa hivi si ni WCB.
Naam. Naam.
Labda sababu kijana tayari ana ma experience na ma exposure ya kupita machocho, ndio maana wasanii ambao wanasainiwa pale inakuwa labda rahisi kuwa tough.
Yeah, kwa yeah.
So why you said that?
Kwa wasanii ambao wamesainiwa WCB kwa Diamond Platnumz, nafikiri kwanza ni wanabahati, kwa sababu kwanza nafikiri jamaa anajua vitu vingi, umeelewa, na experience kubwa sana ya muziki na exposure, ananielewa, na unavyoona the way hata Rayvanny alikuwa ni rapper, umeelewa, the way alivyo transform na kuja kuwa mtu ambaye amechukua DBT na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri wao wamepata bahati. Kwa hata sisi wengine muda mwingine tunapata nafasi labda ya kukaa na, umeelewa, na Diamond labda akaongea vitu vile vitatu na tunajaribu kujifunza, umeelewa, kwenye njia zake anazopita, kwa sababu nafikiri ni ameweza kuvuka kwenye mawazo kuweza kumziki na kuwatengeneza wasanii wake, umeelewa. Sasa tunaongelea huku chini huku, umeelewa, huku Maninja hip hop wenyewe kwa wenyewe, umeelewa? Ni is very risky, lakini naona watu wengine wana wenye bahati wanatoka. Yeah man.
Rooftop pale bado uko peke yako au?
Yeah, kama kawaida liko wangu Tojo Master. Yeah man.
Kuna kizuizi chochote mahali kulikuwa kuna stories kwamba Dayoo angekuwa signed chini ya Rooftop?
Speaking of Dayoo, nafikiri ni kuna mkanganyiko kati ya Rooftop na Msizwa, na nafikiri ilikuwa ni Tojo na Msizwa, na hiyo ilikuwa ni project yao, na mimi nilikuwa nimebless sasa, lakini sijajua wameishia wapi, lakini inavyoonekana end of the day kama msanii ameendelea kufanya kazi zake yeye kama yeye, lakini nafikiri ni kwa upande wa Msizwa na Tojo Master, hapo ndo wenyewe ndo wanajua zaidi kuhusiana na Dayoo kitu gani kimetokea, lakini vitu vilikuwa vimeshakaa sawa kabisa. Kwa hiyo na mimi nilikuwa niko excited kumuona Dayoo anaungana kwenye team. Kwa hiyo sijajua what's going on, nafikiri wanaweza wakasolve vitu ili kwenda kumpush, kwa sababu na mimi Dayoo pia ni msanii ambaye anahitajika kupata support kubwa, kwa sababu ni msanii mkali sana.
Yeah.
Yeah.
Hai, maelekezo chapter 3 tumefika. Tutaendelea 4 5 ama mpango ni nini?
Yeah, tutaendelea kutoa kama tumeona hata Kendrick anatoa zile The Heart, umeelewa, zimekuwa zikiendelea, umeelewa, hizi chapters zinaendelea kama vile, umeelewa, Lunya sessions zake zinaendelea.
Freestyle.
Msodoki alikuwa na zake zile Sinaga Swaga. Yeah, kwa hiyo it's a culture, tutaendelea kufanya as long as tunaendelea kufanya, tunaendelea kuwakilisha hip hop, tutaendelea kutoa hizi project.
Ni series.
Yeah, exactly. Sababu ilitoka 2020, 2021, 2023.
Ushidence ya kusema hivyo ni nini?
Yeah.
Top 10 Dead or Alive hiyo, yani kwa sababu hizo nikiangalia, mnaelewa, nikipima mizani, mnaelewa, nikiangalia naona, mnaelewa. Unajua sisi the moment tunatoka tulikuwa tuna mambo ya kwenye uandishi sana, lakini wakati tunakuja sisi ikawa game imechange, umeelewa, tunakuja na melodies na nini na nini na style nyingine. Hapa katikati rap ndio imeanza kukubalika tena 2020 kuja 2021, kwa sababu kuna aina yake ya kitu kipi ambacho kinatakikana kwenye jamii, umeelewa. Kwa hiyo nahisi nadharia ya uandishi inapotea sana, especially kwenye kizazi kipya cha rap music. Ndio maana kila siku utaanza mkijitokeza mnasema bwana kizazi hiki nini, utaona wale watu walikuwa wanawapenda wakina Professor, wakina Solo Thang, wakina Jmo, lazima wawe wana sasa hivi watoto hamna kitu.
Ni kweli.
Zamani watu ndio walikuwa wanaandika, umeelewa? Lakini mimi nimebase zaidi kwenye kudeal na uandishi, licha ya kwamba nafanya muziki mingine ya kibiashara ambayo pengine unaweza kuona la moto au sijui yeah nimefanya, umeelewa, na badi na nini, lakini still ile dundo unaosikia kama tuendelee, ukisikiliza My Life usimsahau mchizi na vitu ambavyo vinaendelea kufanyika, watoto wa mtaani, content ambazo zinaendelea kutoka, inawezekana zisishoot kama zilivyoshoot ile la moto au ni kisini chumu, lakini that's the base ambayo kuna watu wanalalamika vitu vinakosekana. Umeelewa? Kwa hiyo nitaendelea kutoa muziki ya rap, umeelewa?
Yeah, man.
Kwa sababu najua kuna watu wake ambao wanasikiliza, kuna kile kitu kina miss, umeelewa? Wakati huo tunapotaka kutengeneza hit song watu wakiwa wana vibe waimbe, uwezo pia tunao, umeelewa? Kwa hiyo hii pia inasababisha wale watu wa hip hop sana wanataka kama kunitenga kwamba wewe nini bwana wewe mwana imba imba mara la moto sijui nini muziki wa kibisho.
Ni staili gani?
Nisikilize kwenye jiko la sabufa, nisikilize kwenye watoto wa mtaani nilichokuwa nakifanya, umeelewa, kabla hujaongelea uwezo wangu mwingine wa kufanya commercial, kwa sababu hii game ni kama game ya Chamber Squad walivyokuwa wanafanya, sisi ndio imetuambukiza.
Ndio.
Kina Kaobama anaimba Shigatagwan, akija kwenye CNN anapiga 16 bars, umeelewa, anaweza kaja kwenye dakika moja akaimba kabisa.
Kama mtu mwingine kabisa. Yeah.
Kwa hiyo sisi kwa adapt hizi kufanya multiple styles ni kutokana na watu ambao wanatoka Dodoma Town, Chamber Squad, vitu walikuwa wanafanya wakina Nura, wakina Kaobama. Kwa hiyo
You're very right.
Yeah.
kwenye speaking ya hiyo sense ya Professor JJ Mo Langa, Msafiri Kondo, Farid Kubanda, hao niongelea ni watu ambao wako wamebase zaidi kwenye uandishi, kwenye music.
Yes.
Kwa hiyo that's why ukiangalia comment za kwenye chapter 3 watu wengi wanaongelea uandishi, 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 hadi wasanii, umeelewa? Uandishi, uandishi. Kwa hiyo that's kitu ambacho nataka ku impact kwenye game ya sasa hivi ambayo pengine labda ina style nyingi sana, labda ina kitu kipya sana ambacho kinazingatiwa, lakini uandishi unakuwa unakosekana.
Uko endelea.
Does it bother you unavo, kwa sababu umezungumzia jinsi ambavyo watu walikuwa very serious kwenye uandishi, lakini ukiangalia dunia nzima vitu vimebadilika.
Yeah. Yeah.
Unaposikia new rappers wametokea and then wanafanya uandishi wao wa sasa hivi na wanakubalika, kuna namna inakukera hivi au?
Yeah. Yeah. Hapana, nachojaribu kuonesha watu kwamba hatutakiwi kuacha zile moment, umeelewa? Na kutolea mfano kwa msanii anayeuza sana Marekani, Drizzy Drake, umeelewa?
Yeah.
Ukisikiza ile first person shooter mode ambao anaonekana amemalizwa na J. Cole, ni mtu ambaye amebase kwenye uandishi miaka yote.
Ndio.
Kendrick kila siku anapewa maua yake.
Drake anapewa matuzo kila siku, lakini hujawahi kumuona J. Cole kwenye Grammy, hujawahi kumuona J. Cole anafanyaje. Na leo wamesema kwamba for the first time J. Cole ndo ameshika namba 1 kwenye top 100 kwenye Billboard since ameanza muziki wake, kutokana na hiyo first person shooter mode ambayo ukisikiliza Drake kwa nini amemalizika mle ni kutokana na uandishi.
Uandishi.
Kwa hiyo as long as mimi watu napata nafasi watu kunisikiliza, nataka niendelee kuimpact kwamba uandishi endelee kuwepo, umeelewa, kuinspire watu wengine. Kipindi wakati tunatoka sisi uandishi ulikuwa haukubaliki, kulikuwa kuna vitu vingine, ndio tukajikuta tumetafuta styles nyingine hizo, matrap yametokea humo, country amekuja na matana hapo anaimba kama maraga, umeelewa, madanso. Ukiangalia 2017 hamna mtu alikuwa anafanya hip hop ngumu alitoka. Sana sana ilikuwa ni rap melody labda Bill Nass, umeelewa?
Upo sahihi.
Lakini mimi sikusita kubadilika ili kutengeneza hit song. Au nimetengeneza hit au nashukuru nipo kwenye mashow, nipo wapi, naweza nikafanya kitu sasa nikakiinvestia ambacho ni ile back to the root kwamba swala la uandishi.
Hip hop yenyewe Marekani imedrop 40%. Fuh.
Ila R&B ime grow, umeambiwa, umeona kama kwa stream za, umeambiwa R&B ndio muziki ambao unakuja kwa kasi kwenye hizi sehemu Apple Music sijui nini na nini, kwamba ni muziki ambao unasikilizwa sana kwenye hii miaka miwili.
Upcoming. Ah, jobless, jobless.
Umeelewa? Kwa hiyo muziki mzuri unarudi, umeelewa? Hip hop inatoka kwa sababu wasanii hawatoi mawe.
Ah ah. Sio ukiimba unadakwa labda, ukiongelea kwa nini unaongea hivi, unatakiwa uimbe hivi.
Hamna, yani wasanii wengi hawatoi, umeelewa? Unakuta hadi J. Cole au Drake au Kendrick. Umeelewa? Yaya, wasanii wengi.
Unajua Moni hapa sisi tunabonga hivi, unajua mimi na kichwani mimi nataka shisha shisha.
Usingesogea kwenye mapiano.
Wewe mwenyewe shida.
Ningeona sio Adam. Ningeona sio Adam.
Haina shida. Ujue washabiki wa kike, mimi ni naenda disco naona watu wanacheza Sazo zandile zezeza, nilikuwa naona watu wanajipanga wanacheza kwaito. I was there. Lakini baada ya kwaito nasikiza hip hop music, nasikia trap music zitapigwa.
Yeah.
Wameenda wakuja kina J Martins, umeelewa? Wamecheza, wadada walikuwa wanafurahia nini na nini, lakini baada ya hizo yori trap music, hip hop music still be there. Utasikia kina Ludacris move, umeelewa?
Still there, yeah.
Ya kweli.
Mpaka tumekuja kwenye hii era ambako piano zinashangiliwa.
Classic.
Siwezi kujisikia vibaya watu wanaoshangilia piano, kwa sababu nilikuwepo kule, watu wanashangilia yori yori, watu wanashangilia hizo kwaito.
Yeah.
Lakini still baada nikishasikiza piano leo, utamuona pale mwanangu DJ Jozi au DJ Diome akispin tu, atarudi kwenye trap, atafungulia la moto miela.
Yeah.
Kwa hiyo mimi niko pale.
Yeah.
Kwa hiyo mimi na fit pale, umeelewa? Kwa hiyo as long as mimi naendelea kufanya good music ambayo ni hiyo, lazima DJ Diome mwenyewe anajua kuna muda atafika, oh, umeelewa? Ataspin tu, atadondoka, kwa hiyo atarudi kwenye trap music, atarudi kwenye hip hop music.
Yeah. Lazima.
Kwa hiyo we there na tunataka kufanya hata sounds zenyewe nimeona ni trap, piano zinafanya vizuri, lakini unaona Social
Yeah.
Yeah.
Plata kina MT wanaendelea kubang.
Haya.
Mi ni shabiki wa hip hop by the way. Adam.
Ah, hiyo ni Adamu eh?
Adam, mi ni shabiki wa hip hop.
Kwa nafikiri ugumu zaidi ni kwa wale wasanii wa kuimba ambao identity yao wao ndio itapotea kwa kufanya piano zaidi kuliko labda ID za muziki ambao labda ni bongo flavor.
Hip hop. Yeah.
Kwa hiyo they have to be very careful, kwa sababu mimi nitaendelea kufanya rap music vile vile.
You're actually right.
Ndio maana hizo nimekwambia hizo jena zote za muziki toka naendaga disco toka form 5 wapi tunasikiaga hip hop zinapigwa.
Ndio.
Lakini hizo kwaito saizi hatusikii.
Zile zinapita
Wala hizo yori yori hatusikii. Umeelewa? Kuna muda ilikuwa hadi zile alaji zilikuwa zikipigwa ni noma. Lakini still hip hop is there. Kwa hiyo kwangu mimi wanapofanya hip hop naona kama niko safe side.
Yeah.
Ni long lasting.
Yeah.
Kwa wasanii wa kuimba ndio wenyewe they have to man up, inabidi wa change.
Inaweza kuwa shida.
Kwa sababu unailinda ID yako.
Yeah.
Exactly.
Yeah.
Hip hop ni mziki ambao ni long lasting, unaendelea kuishi na unaishi na utaendelea kuishi. Lakini hata hivyo hapo katikati zilikuwepo story nyingi kuhusiana na namna gani hip hop hailipi au haipewi platform. Kuna time tulichokozwa na Khaligraph Jones, kuna wana wakasema ndo bora maana hip hop imelala. You know, for you ikoje? Ni kweli kwamba hip hop imelala? Hilo swali la kwanza. La pili, umepata mafanikio gani kutokana na hip hop ya Bongo ambayo umekuwa ukiifanya for tangu uanze hii career?
kuprove kwamba inalipa.
Kuprove kwamba inalipa ya.
Of course.
Kwanza haikuwa rahisi kusababisha hip hop ilipe, umeelewa, ikulipe kama artist. Lakini mimi kila kitu ambacho kinaendelea kwenye maisha yangu, movement zangu zote ni kutokana na music.
Ni game.
Yeah.
Umeelewa? Umeelewa? Sitaki kuviongelea sana, yani kwamba sina mafanikio kwamba labda useme tena nyumba 10 labda sijui na nini, lakini all the thing ambayo unavyoona future yangu ambayo mpaka saizi niko naomba Mungu niendelee kuwepo, umeelewa, ni kwa sababu ya rap
Naam. Game.
Ya hip hop.
music, umeelewa? Lakini pia hata kwenye msanii wa kuimba, yani nature ya muziki wa bongo, umeelewa, bado wanaonufaika zaidi ni wasanii wachache, umeelewa?
Wasanii wengi bado hawapati kitu, umeelewa? Mpaka zilivyo kuanza kuja hizi digital platform hizi nini na nini, watu angalau wanaanza kupata pata kitu, lakini kwa kusema mziki wa kufanya show, sio wasanii wote wanaofanya show, umeelewa?
Kweli.
Wewe unaona kila siku wasanii wanaofanya show inawezekana wakawa wanajirudia wale wale. Kwa hiyo ni industry yenyewe bado kwanza, umeelewa, ni bado ndogo, umeelewa, inategemea matamasha kama hivyo, labda wasanii ndio wafanye show, umeelewa. Wasanii wakubwa wachache labda ndio wanaweza kujiandalia show zao wao wenyewe, umeelewa. Kwa hiyo tupo tunaendelea kukua, lakini mziki unaweza kukulipa kutokana na wewe mwenyewe the moment hiyo hit song ulizotengeneza na umeelewa, na hiyo na bahati yako na hiyo ulivyokuwa umefocus kujiweka kwamba mimi nafanya kama nilivyokuambia muda ule, sisi zile Central Zone tulikuwa tunafanya ngumu sana, zilikuwa ni ngoma kali, studio kubwa, kila kitu, lakini tulikuwa hatujawahi kufanya show, umeelewa? Mimi usimsahau Mchizi, sijawahi kufanya show ile nyimbo na ni moja ya nyimbo kubwa, umeelewa, ili hit sana, lakini
Kweli?
Yeah.
mimi nimeanza so moment na nilikuwa niko, umeelewa, nilikuwa niko juu, umeelewa, najulikana,
Labda kutokana na moment. Si mlifichwa kipindi ile?
umenisoma. Lakini nikisimchumu nianza kupata 200 300 bana,
Ela, nice.
Trapping.
umeelewa? Kwa hiyo nilipokuwa naona umo umo kwenye rap music, umeelewa, nilivyofanya hii style hii imenilipa.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa kwenye kujitafuta nimejua okay, nifanye nini, ni watu wamependa, ikawa watu wakawa wananiita, umeelewa?
Niende.
Kwa hiyo hizo mihela, umeelewa, la moto zimetoka humo, na kweli hatimaye na nikaona
Yeah. Na wewe unaingiza pesa nyingi zaidi kupitia nini? Shows, streams au
show zaidi, show waga ni show ni zaidi.
shows?
Yeah, streams ujue hizi kila baada ya miezi mitatu, umeelewa, unapata, lakini show, so unajua show ni unyama.
Show si ile pale pale una cash money, cash money.
Show inaweza zikawa weekend, unajua sometimes unaenda kwenye tour, hata wiki 5 6 huko kwenye show.
Yeah, back to back.
Kwa hiyo pale unakuwa umekichanga.